Uganga huo. Jamani, jamani, uganga huo. Tumevamiwa kanisa, uchawi huo. Wanauza mafuta, uganga huo. Wanauza na sabuni, uchawi huo. Wanauza vitambaa, uganga huo. Wanauza hata chumvi, uchawi huo. Wanajita mitume, uganga huo. Wanajita manabii, uchawi huo. Kimbieni wapendwa, na waonya. Haye. Alitutabiria mwenyewe Yesu, alitutabiria mwenyewe Yesu, kabla hajapaa kwenda mbinguni, kabla hajapaa kwenda mbinguni, akasema mtawaona manabii wa uongo, akasema watainuka mitume wa uongo, akasema mtawaona manabii wa michongo, akasema mtawaona mitume wa michongo. Leo leo wameinuka tayari tena, wamekamata watu na uchawi wanafanya wazi. Wengine wameinuka wanauza vitambaa, wengine wameinuka wanauza na chumvi, wengine wameinuka wanauza sabuni, wengine wameinuka wanakata makucha, wengine wameinuka wanasema leta nywele, wengine wameinuka wanauza maombi. Hao jamani, jamani, uganga huo. Tumevamiwa kanisa, uchawi huo. Wanauza mafuta, uganga huo. Wanauza na sabuni, uchawi huo. Wanauza vitambaa, uganga huo. Wanauza hata chumvi, uchawi huo. Wanajita mitume, uganga huo. Wanajita manabii, uchawi huo. Alitabiri mwenyewe Yesu, alitabiri mwenyewe Masia, akasema siku za mwisho, akasema siku za mwisho wengi watajitenga na imani, watasikiliza roho zidanganyazo, watafuata roho za mashetani. Wengi wameshatekwa na hizo roho kwa kufuata miujiza, wameshatekwa kwa kufuata miujiza, wameshatekwa. Hizi ni siku za mwisho, uchawi tunauona wazi, watu wanauziwa mafuta, wanakanyagishwa mafuta, wanabebeshwa na maji, wanabebeshwa na chumvi, wanabebeshwa sabuni, wanatoa pesa zao, wanabebeshwa maji ya maiti. Aye. Jamani, jamani, uganga huo. Tumevamiwa kanisa, uchawi huo. Wanauza mafuta, uganga huo. Wanauza na sabuni, uchawi huo. Wanauza vitambaa, uganga huo. Wanauza hata chumvi, uchawi huo. Wanajita mitume, uganga huo. Wanajita manabii, uchawi huo. Sikilizeni wa Tanzania na dunia kiujumla. Bwana amenipa upanga katika nyakati hizi za mwisho. Najua ninawindwa, ninatafutwa kuuawa kwa sababu ya ujumbe huu, Nataka nikutangazia kwamba hatujainuliwa nabii bado, hatujainuliwa mtume bado. Hawa tunaowaona wote ni manabii wa michongo, ni manabii kutoka kuzimu, wamebeba nguvu za giza. Ndio maana wanavaa ngozi, wanatumia vitambaa, wanatumia chumvi, wanatumia vitu mbalimbali, lakini kama wataitumia jina la Yesu hawafanikishi chochote, kwa sababu hawajaitwa na Bwana, wameitwa na kuzimu kuja kuliharibu kanisa. Kama wangelikuwa ni manabii wa kweli, wangelisema na kutabiri katika nyakati za korona, dunia ilipokuwa inatikisika. Lakini ilipofika wakati wa korona, walifyata mkia kama vimbwa koko. Lakini Yesu alitutahadharisha akasema, tutakapowaona hao tuwaepuke, maana ni manabii kutoka kuzimu. Ni siku za mwisho, tusimame katika neno tunapotaka kumwona Mungu. Jamani, jamani, uganga huo tumevamiwa kanisa, uchawi huo, wanauza mafuta, uganga huo, wanauza na sabuni, uchawi huo, wanauza vitambaa, uganga huo, wanauza hata chumvi, uchawi huo, wanachita mitume, uganga huo, wanachita manabii,